إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله يعلم ما نحن عليه من إسرارنا ونياتنا، فنحمده سبحانه، هو الذي يأمر وينهى ويفعل ما يشاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر الأحبة، إخواني الكريم، فما ظنكم برب العالمين؟ Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad, sala na salam zimshukie juu yake na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Biidhnillahi tabaraka wa taala, leo hii tutaenda kuzungumzia ni ipi dhana yenu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atadiruna madha qala rabbukum, je, mwafahamu ni nini alichokisema Mola wenu? Qala alhaq wa huwa alaliyyul kabir, amesema haki naye yuko juu naye ni mkubwa. Laqad qala wa man asdaqu min Allahi qila, ameshasema na hakuna mwenye kusema kweli kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala rabbul ardi was samaa, amesema naye ni Mola wa mbingu na ardhi. Ana inda dhanni abdi bi falyadhunnu bi ma shaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithul qudusi, mimi niko pamoja na dhana ya mja wangu na anidhanie mimi vyovyote anachotaka. Wa fi lafdhin, na katika riwaya nyingine, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko pamoja na dhana ya mja wangu juu yangu. In dhanna bi khairan falahu, akinidhania kheri basi ataipata hiyo kheri. Wa in dhanna sharran falahu, akinidhania shari ataipata hiyo shari. Wal maana, na maana ya hadithi hii, uamiluhu ala hasabi dhannihi bi, nitaamiliana na mwanadamu kulingana na anavyonidhania juu yangu. Wa afalu bihi ma yatawaqqa'uhu minni min khairin au sharri, nitamfanyia kile ambacho anakitarajia kwangu katika kheri au shari. Laqad qala rabbukum, hakika amesema Mola wenu, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko sambamba na dhana ya mja wangu juu yangu. Wa ana mahu idha dhakarani, mimi niko pamoja naye pale atakapokuwa amenitaja. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, kama mja huyo atanitaja moyoni mwake nami nitamtaja. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairu minhu, Kama atanitaja sehemu bora, basi na mimi nitamtaja katika sehemu iliyo bora kuliko ile aliyonitaja yeye. Wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, kama atajikurubisha kwangu kiasi cha shibri moja, basi mimi nitajikurubisha kwake Allah kwa kiasi cha dhiraa moja. Wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, kama atajikurubisha kwangu mimi kiasi cha dhiraa moja, mimi nitajikurubisha kwako yeye kwa kiasi cha baa moja. Wa in atani yamshi ataituhu harwala, kama atanijia huyu mja ikiwa yeye amekuja kwangu kwa kutembea, basi mimi nitakuja kwa kutambaa. Waqala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Abdullah sahabiyun jalil, Allah muyeradhi, walladhi la ilaha illa ghairu, namuapa yule ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki tofauti na yeye. Ma utiya abdun mu'minun shay'an khayra min husni dhanni billahi azza wa jalla, hajapewapo mja kitu kizuri alichotunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yeye kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vitu ambavyo mja anatakiwa mshukuru sana Allah ni kule yeye kupewa katika moyo wake siku zote kuishi kwa kuwa na matarajio mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi la ilaha illa ghairu, na muapa yule ambaye hapana mola kinyume na yeye. La yuhsinu abdun billahi azza wa jalla dhanna, hatokuwa na dhana nzuri mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa a'tahu Allahu azza wa jalla dhannuhu, isipokuwa Allah humpa kile alichokidhania huyu mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika bi anna alkhair fi yadihi, hiyo yote ni kwa sababu kheri zote ziko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, husnu dhanni billahi an yuqina al'abdu bi rabbihi azza wa jalla khairan wa rahma wa ihsana, kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa na yakini mja kwa Allah kheri zote ziko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, na rahma ziko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wema wote uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi kulli ma yaqau alayhi min af'alin wa aqdarin fi dunya wal akhirah, yoyote yanayokutokea wewe hapa duniani na yatakao kutokea huko akhera, yawe ya kheri au ya shari, basi uwe na yakini yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa i'tiqadu ma taqtadhihi min atharin jalila, na uwe na itikadi katika yale yanayofungamana na hiyo dhana yako. Ka'tiqadi anna Allah ta'ala yarhamu ibadahu, kama vile kuitakidi kwamba Allah ndiyo yeye pekee mwenye huruma na waja wake. Yarhamu ibadahu almuttaqin almustahiqin, yeye ndiye anayewahurumia waja wake wenye kumcha yeye na wenye kustahiki rahma. Wayafu anhum in hum tabu wa anabu, na uwe na dhana ya kuwa Allah ndiye yeye ambaye husamehe kwa wale waja ambao wametubia na kupondokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqbalu minhum ta'atihim, na uwe na dhana ya kuwa Allah ndiye anayepokea zile taa za waja wake. Wa i'tiqad anna lahu ta'ala alhikamu aljalila fima qaddarahu wa qadaa, na uwe na itikadi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote alichokikadiria, basi ufahamu ndani ya kile alichokikadiria kiwe cha kheri au cha shari, ndani yake kuna hikma kubwa ambayo ameikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum Allahu rabbi rahimun halim, huyo ndiyo Allah ambaye ana sifa ya kuwa na huruma na waja wake na kuwa na upole juu ya waja wake. Adhimun latifun khabir, yeye ni mkubwa na ni mpole na mwenye habari ya yote yanayofanywa na waja wake. Qaharun khaliqun bari'un musawwir, ni mwenye nguvu na ni mwenye kuumba na ndiye ambaye amewaumba viumbe vyake wote. Malikun qudusun salam, ni mfalme mtakatifu na mwenye kutokea kwake yeye amani. Mu'minun muhaiminun aziz, yeye ndiyo kwake kuna amani na yeye ndiye mwenye ulinzi na mwenye nguvu asiyeshindwa na chochote. Jabbarun mutakabbir, mwenye nguvu mwenye kujikweza. Yansuru man nasarahu, Kuwa na itikadi kwamba yeye Allah ndiye humnusuru yule aliyemnusuru yeye. Wayaghfiru liman yastaghfiruhu, na humsamehe mja yeyote yule atakayetaka msamaha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaizu man qaddarahu, na huwa Allah subhanahu wa ta'ala humpa hadhi yule aliyekadiriwa na Allah kuwa na hadhi. Yudawilu al-ayyamu baina an-nasi fayubaddilu min ba'di al-khawfi amna. Allah ndiyo yule ambaye hugeuza hali za watu, anaweza kugeuza kutoka katika amani kuwa na hofu na kutoka katika hofu kwenda katika amani. Wa min ba'di dhafin quwwa, na kuwa na itikadi ya kuwa Allah ndiye yeye ambaye anaweza kutoa katika madhaifu na ukawa na nguvu. Wayaj'alu min kulli dhiqin makhraja, na uwe na itikadi ya kuwa Allah anaweza kukutoa katika dhiki na akakupeleka katika faraja. Wa min kulli hammin makhraja, na uwe na itikadi na dhana juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya mzongo na mashida yaliyokukumba, yeye ndiye ambaye anaweza kukupa faraja kwa wakati anaotaka. Wa min kulli usrin yusra, na kuwa na dhana juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye yule ambaye kutoka katika uzito ulionao anaweza akakubadilishia kukupelekea katika kuwa na wepesi na urahisi, na ukajihisi kwamba haukuwa na shida baada ya kuwa ulikuwa na shida. Fama dhannukum birabbil alamin, je, ni ipi dhana yenu kwa Mola wenu? Laqad qaddara wa haqqa qadrihi man arafa adhamatihi wa qudratihi wa jalalihi wa qahrihi, hakika amempa hadhi yake Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye ametambua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake na pia utakatifu wake na nguvu zake. Fahsinu dhanna bihi wa aiqinu annahu lan yakhdhilahum wa yujbira kasrihim. Tambueni vyema Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni na yakini kabisa Allah hawezi kuwafadhehesheni baada ya kuwa ninyi mmeshamzania vizuri. Wayakshifa dhurrihim, na utambue kuwa Allah ndiye ambaye huondosha madhara au huondosha shida. Wayarfau faqrihim wayadfau karbihim, Allah ndiye ambaye unadhana juu ya Allah kuwa yeye ndiye ambaye anaweza kutoa katika hali ya ufakiri na pia yeye ndiye ambaye anaweza kuondoshea matatizo. Ahsana bihi dhanna an-nabiy al-kalim al-muhasar Musa alayhi salam fi al-bahr min amamihi wal aduwi khalfa. Mfano wa wazi, Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala Musa alayhi salam alipata dhana nzuri pale ambapo amezingirwa na maadui, mbele yake kuna bahari, nyuma yake maadui wanamfuata wakiwa na aina zote za silaha na wakiwa na nguvu dhidi yake, lakini akawa na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hivyo, watu wake aliokuwa nao wao walishakata tamaa, wakasema na kumwambia Musa alayhi salam, inna lamudrakun, si muda si mrefu sisi sasa tunakutwa na maadui wa Firaun, anakuja kutuangamiza. Lakin mantiqa al-yaqin wa thiqata billah, lakini Musa alayhi salam alikuwa na yaqini na imani na Allah subhanahu wa ta'ala wa husnu dhanni bihi, na akawa na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kuambia qala kalla, akawaambia watu wake hapana, inna ma'i rabbi sayahdi, hakika mimi nina Mola wangu ataniongoza. Nyuma maadui wanazidi kupiga kasi kuwafuata, na wana silaha zilizokali, na si muda mrefu watawafika. Watu wake wote waonyesha kata tamaa, lakini akawaambia inna ma'i rabbi sayahdini, kwa maana ya kuwa kuweni na dhana nzuri, mimi nina Mola na Allah tuko pamoja naye, atatuongoza, tutatoboa.
Na hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma a'raqna al-baqin. Pale pale kwa kuangalia Allah dhana ya Nabii Allah Musa juu yake, Allah akamwambia hakika tumemwokoa Musa na wale waliokuwa naye wote kwa pamoja, na tukawaangamiza adui zake. Hii ni dhana ya Nabii Allah Musa kwa Allah subhanahu wa ta'ala iliyo nzuri ya kumwokoa katika mazingira ambayo watu wake wote na kwa mawazo ya kibinadamu walijua hatuna budi, hatuna vyombo vya kukata bahari na kuvuka upande wa pili, na adui anakuja kwa spidi na silaha, na sisi hatuna silaha. Moja kwa moja wakakata tamaa, wakamwambia inna la mudrakun, sisi tunafikwa, sasa tufanyeje? Mbona unatuleta katika maangamivu? Lakini kwa yakini ya dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia inna ma'i rabbi sayahdin, msiogope, mimi niko pamoja na Allah, atatuongoza. Ahsana bihi dhanna an-nabiy al-marid, nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa na ugonjwa wa muda mrefu akawa na dhana nzuri kwa Allah kwa maradhi aliyokuwa nayo. Kila mtu wake wa karibu alimkimbia, kila aliyekuwa ambaye anamtarajia katika jamaa zake, rafiki zake, wote walimwepuka. Na ndivyo walivyosema wanawachuoni, watu wanne utawajua kwa mambo manne. Yaarifu zawj zawjata inda faqrihi, mume atamjua mke wake kwamba yuko pamoja naye na ni mkweli katika mapenzi yake pale atakapofakirika. Wa ya'rifu zawja zawjataha inda maradhiha, na mke pia atamjua mume ni mkweli katika mapenzi yake atakapokuwa ameugua mke, pale ambapo mume atahangaikia yale matibabu yake. Na akasema wayurafu sadiq inda alhaja, rafiki utamjua kipindi una shida. Huyu ndio utamjua yu atasimamaje au atasimama upande gani na wewe pale utakapokuwa una shida. Wayurafu alikhwa inda almirath, ndugu wa kweli wanasaba watajuana kipindi cha kurithi. Hapa sasa ndipo watajulikana huyu ni ndugu, huyu ana msimamo, huyu tabia yake ni yuko pamoja na ndugu zake au yuko kipeke yake, hana undugu wala hana chembe ya undugu pale watu wanapogawana mirathi. Sasa Nabiyullah Ayubu alayhi salam ameugua maradhi ambayo kwa kiasi kikubwa yamemmaliza. Hana mali, hana afya, hana nguvu, wote wamemkimbia. Akasema Nabiyullah Ayubu alayhi salam, inni massaniya dhur wa anta, aliegemeza kwenye rahma na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Allah, hakika nimeshafikwa na maradhi, hali imekuwa tete, wake wamenikimbia, ndugu wamenikimbia, jamaa na marafiki wote wamemtenga. Wa anta arhamur rahimin, bisighati almubalagha, wewe ni mwingi wa kuhurumia.
Bimaana hakuna tarajio la kupata huruma na rahma isipokuwa peke yake kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamjibu fastajabna lah, tukamuitikia, wakashafna bihi min dhur. Pale pale Allah kwa dhana yake nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fakashafna bihi min dhur, tukamuondoshea maradhi yake yote, tukamrejeshea afya yake ikawa timamu, ikawa si vile kama alivyokuwa anaugua na kuumwa. Nabiyullahi Yunus alayhi salam akiwa yuko baharini amemezwa na chewa, fi dhulumatin thalath, katika magiza matatu, dhulumatil layl, giza la usiku, wa dhulumatul bahar, giza la bahari, wa dhulumatu batnul hut, na giza la tumbo la chewa. Akanadi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi nilikuwa ni katika wale waliofanya dhulma. Fajaa alfaraju, ghafla ikaja faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, akasema fastajabna lahu wa najainahu min algham wa kadhalika nunji almu'minin. Tukamuitikia wito wake, ile dhana yake aliyotudhania vizuri, pamoja na kwamba yeye alikimbia, akawa na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwambia inni kuntu minadh-dhalimin. Allah akamwambia fastajabna lahu wanajainahu min alghammi, tukamuokoa kutokana na hali na shida aliyokuwa ameipata ya kumezwa na samaki. Wakadhalika nunji almu'minin, na hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini. Wepi? Wale wenye dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahsana bihi dhanna almahrum min adh-dhurriya Nabiyullah Zakaria. Nabiyullah Zakaria alayhi salam ameishi muda mrefu na mke wake akiwa hana kizazi, hana mtoto, si wa kike wala wa kiume, lakini alikuwa na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa na matarajio mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Allah, rabbi habili min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ewe Allah, nitunuku kutoka kwako kizazi kilichokuwa chema, wewe ni msikivu mwenye kuitikia dua. Amemdhania Allah kuitikia dua za waja wake na hujibu. Fa'alima Allah sidq fi husni dhannihi, Allah akatambua ukweli wa dhana nzuri juu yake, akamwambia fanadainahu fanadathu almalaika, malaika wakamnadi, wa huwa qaimun yusalli, na ile hali amesimama akiswali kumwomba Allah, fil mihrab, katika eneo lake la kufanya ibada, anna Allah yubashiruka bi Yahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Allah anakupa bishara ya kukuruzuku mtoto aliyeitwa Yahya, akiwa ndiye atakaye kuwa ni kisadikishi cha neno la Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa ni boss, atakuwa na cheo, na atakuwa ni nabii katika waja wema. Ni dhana ndiye iliyefanya Allah akamuitikia dua yake. Ahsana bihi dhanna almadhlumu almuharabu Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, nabii aliyedhulumiwa, aliyefanyiwa uadui Ibrahimu alayhi salam, baada ya kuwa kukubaliana watu wake wamchome moto, na kila ukoo ukakusanya kuni na miti, Kwa ajili ya kuja kumchoma moto kwa kile walichosema amewakata miungu wao, na wakamrusha na wakamtupia katika tanuri la moto, na akawa na dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira haya ya moto uliokokwa na watu waliouzingira huu moto kuhakikisha umewaka na umemteketeza yeye. Akasema hakuna kitakachonitosha isipokuwa ni Allah peke yake. Allah alipojua ukweli wa dhana yake nzuri kwake yeye, Allah akamwambia ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi, tena ubaridi wenyewe uwe ni wa salama juu ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Ibrahim katoka hata kovu, hata jipu, hata lengelenge, hata kubabuka kwa aina yoyote, hakuwahi kuguswa na moto na wala hakuwahi kuathirika na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ijapokuwa alikokwa moto na uliwaka kiasi cha kuwaka. Ndugu yangu Muislamu, ni ipi dhana yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vinavyojulikana vita vya Khandaq au vita vya Ahzab, makabila yote yalikubaliana sasa tunammaliza Muhammad pamoja na watu wake. Wakamzingira na wakakubaliana sasa tunammaliza Muhammad na hatuna budi kumteketeza, ndiyo salama yetu, na hatopata jina tena, hatokuwa na kitu kinachoitwa Muhammad katika mgongo wa ardhi. Na maswahaba kwa kuzingirwa wakawa wamefikwa na hali ngumu ya njaa na kuteseka katika mazingira magumu, lakini dhana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio hivyo tu, turudi nyuma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na mtume, alikuwa na Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Wakati wanahama kutoka Maka kwenda Madina, makabila yote yameagizwa, yeyote atakayemleta Muhammad awe hai awe amekufa, tutampa zawadi kubwa ikiwemo ngamia 100, na tutampa cheo cha makabila yote, kama ni ufalme atapewa. Lakini dhana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kubwa na ilikuwa ni nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilifika mahala wako katika pango, wakaja maadui kwenye pango, na Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu anasema lau angelitizama mmoja wao kwenye chini ya nyayo zake tu akainamisha macho angelituona. Lakini dhana nzuri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni kubwa na ni nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia Abu Bakari, kama hawezi kukuacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala huwezi ukapata madhara yoyote, na Allah yupo pamoja nasi. Allah analisema hili kwa kusema idh yaqulu li sahibihi, kumbukeni Mtume Muhammad alivyokuwa anamwambia sahibu yake, la tahzan, usinyongee wala usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Allah yuko pamoja nasi. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahum bijunudin lam tarauha, pale pale Allah akamshushia utulivu katika moyo wake na jeshi ambalo hawakuliona. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufula, Allah akajalia neno la wale waliokufuru kuwa ni duni. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na neno la Allah likawa juu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuokolewa kuanzia hapo mpaka hadi akamaliza kazi yake na akachukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu alayhi salam alivyohama kutoka mji wa Masri akaenda mji wa Maka akiwa na mkewe na kitoto kichanga, akaenda kumwacha katika mazingira Hakuna chakula, hakuna kinywaji, wala hakuna jirani, wala hakuna mpita njia. Mke wake alikuwa na dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamuuliza Ibrahim, kaifa tatrukuna, unatuachaje katika haya mazingira? Ibrahimu hakumjibu, akawa anaondoka. Wakati anaendelea kuondoka, akawa anatafakari, mbona ametuacha? Hajatuachia chochote, si kula wala kinywaji wala mavazi wala makazi wala chochote, mbona ametuacha hivi? Pale pale ikamjia dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, Allah amaraka bihadha, hivi ulivyotuacha ndio Allah kakuamrisha hivi? Ibrahim kwa mbali akiwa tayari ameshapiga masafa akamwambia naam, ndiyo. Yeye yuko mbali na mke yuko mbali, shawaacha wako wawili tu na mwanaye kichanga. Huyu mama akasema kwa dhana yake nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, idhan kama ndio Allah kakuamrisha utuache sehemu ambayo hakuna kula, hakuna kinywaji, hakuna jirani, hakuna nini, basi Allah hawezi kutupoteza. Allah hawezi kutuacha hivi, kwa maana Allah atatupatia kila kitu. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kuzunguka takribani mara 7, Allah Subhanahu wa Ta'ala akachimvua chemchemu ya maji ya Zamzam. Na hapo hapo ndipo ikawa ni sehemu tukufu na ni sehemu maji matukufu ila qiyami saa. Ni dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii mwache mke hata kwenye ghorofa la rosheni 10 ambalo anashuka kwa aina zote za vifaa bila ya kumwachia chochote, utapigiwa na simu na ukoo mzima. Ndugu atakuwa na arabiwa na kutafuta, baba atakupigia simu kukuuliza una akili timamu au hauna. Kila mmoja katika familia atakutoa akili na atakutoa ufahamu. Lakini dhana nzuri ilikuwepo kwa huyu mama. Masahaba walikuwa na dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huu mfano nimeuchelewesha. Nimesema kwamba vita vya Khandaq, vita vya Ahzab walizingirwa, lakini wakawa na dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka aliposema Allah, walamma raa almu'minuna alahzab, waumini walivyoona makundi, qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, hichi ndicho Allah alivyotuahidi na mtume wake. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, na amesema kweli na mtume wake. Wama zadahum illa imanan wa taslima, hakuna kilichowaongezea isipokuwa imani na kusarenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma qad sami'tum fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Watukufu wa Islam, ni ipi dhana yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kiasi gani unamdhania vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kadiri unavyomdhania vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo Allah atakavyokuwa ni mwenye kukupatia kile ulichomdhania. Tumeona mifano ya wazi ya kuwa waja wa Allah walikuwa na dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akaamiliana nao vile vile kwa dhana zao nzuri. Kuna jambo ambalo Nataka nikufahamishe kwenye kumalizia hotuba yangu, nikiwa ni mwenye kukufahamisha kuna vitu viwili unaweza ukawa ni mwenye kuvichanganya. Kuna kumdhania vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuna kujihadaa na kubweteka ambako hakutakiwi. Ni vipi kumdhania vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa dhana yako nzuri itakukokota kufanya mema na mazuri na kukataza kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo dhana ndiyo dhana ambayo ni nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama dhana yako itakufanya wewe uendelee na maovu na machafu, lakini unadhani Allah atakuingiza katika pepo yake, hii ni kujihadana, kujiongopea, na hii dhana imetokana na sheitani, na wewe utaenda kuangamia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama dhana yako inakutuma Allah atakuruzuku, atakukunjulia, na huku ukihangaika huku na kule, hii ni dhana nzuri ambayo inatakikana. Lakini kama dhana inakutuma ulale kitandani, ukae, unyoshe miguu, hauhangaiki kutafuta, huku ni kujiongopea, na huu ni uvivu ambao hautakiwi katika Uislamu. Dhana nzuri ni ile inayokufanya wewe usonge mbele katika kufanya mema na mazuri, na huku ukitarajia Allah atakuwezesha na atakukamilishia. Dhana nzuri ni ile inakutoa ukaenda kutafuta kama ni riziki iliyokuwa ya halali na iliyokuwa nzuri, sio ile inayokufanya wewe ukalala ukakunja miguu na huku uhangaiki huku na kule ukiwa ni mwenye kutafuta riziki yako ya halali. Tunayo mifano mingi, lakini kulingana na wakati hautoshi. Nasalullaha an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nasalullaha an yuriyana alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu. Nasalullaha jalla wa ala an yaj'alana mimman yadhunnuna bihi dhannatan hasana. Nasalullaha an yujammilana bima nadhunnu alayhi min husni dhanni alayhi. Nasalullaha an yaj'alana mimman yadhunnuna bihi dhanna alhasana wa laysa mimman yadhunnuna billahi dhanna as-saw. Nasalullaha subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna salatana wa qiyamana wa du'aana. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat, almuslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ati anfusana taqwaha zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-ghafafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-ghafafa wal-ghina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ahlik al-kafarata al-mu'tadin. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine wa jami'i al-ard wa jami'i al-muslimina fi magharib al-ard wa mashariqiha ya rabbal alamin ya aziz ya ghafar. Allahumma amtir amtara khairin wa ni'ma wa laysa amtara niqmatan wa adhab birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.